Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu ya Dr. Mtitu. Basi leo ni mwendelezo tena wa masomo ambayo unayapata kupitia chaneli yetu ya Dr. Mtitu. Lakini pia unaweza ukanifollow kule TikTok kama Dr. Mtitu, lakini pia Instagram hivyo hivyo Dr. Mtitu, na Facebook pia unaweza ukaenda kufollow kule kama Dr. Mtitu. Basi leo nimekuletea mmea huu unaoona hapa unaitwa limulimuli. Kwanza kabisa Dr. Mtitu unapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo nje ya Tanzania unaweza ukafika Gongo la Mboto au ukaagiza dawa unayohitaji. Kwa wewe ambaye upo nje ya Dar es Salaam unaweza ukapiga simu ukaeleza shida ambayo inakusumbua na ukapatiwa ufumbuzi wa dawa mbalimbali ambazo utakuwa umehitaji. Unahitaji dawa za jumla, karibu ofisini kwetu Gongo la Mboto. Basi leo limulimuli hii naenda kukuelekeza utumie kama ifuatavyo. Utatumia kwenye maradhi mbalimbali, na hapa nikisema kutumia, tunatumia mizizi au magome ya limulimuli, ndio dawa kubwa sana kwenye maradhi. Utatumia magome ya limulimuli ukiwa umesaga, umepata unga, aidha umekata yale magome, umechemsha, umepata yale maji yake, unakuwa unakunywa. Lakini vizuri kabisa ukauandaa upate unga ili uweze kutumia kwa muda mrefu, kwa sababu ukianika, ukitwanga, ukipata unga utautunza vizuri. Endapo umepata tatizo ambalo unabidi utumie limulimuli, utachota kijiko, utaweka kwenye maji uvuguvugu, utakuwa unakunywa. Sasa leo nakuelezea ukajitibu maradhi yafuatayo kwa kutumia mmea huu wa limulimuli. Kwanza kabisa limulimuli inakwenda kutibu matatizo ya tumbo. Tumbo kuuma, tumbo kuunguruma, unakwenda kutibu na limulimuli. Lakini pia limulimuli inakwenda kutibu homa, inakwenda kutibu malaria. Limulimuli ni mmea ambao una sifa ya uchungu sana, ni miongoni mwa mimea ambayo michungu. Basi limulimuli nayo ipo kwenye mimea ambayo ni michungu sana. Basi utakavyotumia kwa kunywa, utakwenda kutibu homa, utakwenda kutibu malaria sugu, utakwenda kutibu UTI, utakwenda kutibu ngiri, lakini pia utakwenda kutibu kikohozi, utakwenda kutibu kikohozi. Lakini pia unaweza kunywa limulimuli na ukajitibu maumivu ya meno, maumivu ya meno. Lakini bila kusahau dawa hii limulimuli ama mmea huu limulimuli, nimeshakwambia hapa ni mchungu. Kwa hiyo usiutumie kama mwanamke una mimba. Usiutumie kama mwanamke una mimba. Tumia dawa hii ukiwa uko safi, mwanamke ambaye huna mimba tumia. Lakini kama uko na ujauzito usitumie mmea huu wa limulimuli, ni mchungu, itakwenda kukusababishia madhara kama wewe una ujauzito. Lakini kama uko tu vizuri, tumia mmea huu wa limulimuli kwa ajili ya kutibu tumbo, kutibu chango, kutibu kichocho, kutibu UTI, kutibu homa kali, lakini pia kutibu malaria sugu. Lakini pia bila kusahau inakwenda kutibu minyoo na typhoid. Utatumia mmea huu wa limulimuli. Shukrani sana ndugu zangu, inshallah tukutane katika masomo yajayo.